Nataka nishuhudie ushuhuda mmoja kwa sababu ya muda na balance somo langu kidogo, ingawa ni refu lakini nitalibalance. Niliwahi kutokea tukio moja. Huyu mchungaji tuliwahi kuonana siku moja tu, sitaji mji wake wala mahali pake. Alipopita akahudumu siku moja, akawa ameondoka, akawa kwenye mji fulani. Yule mchungaji tulipotezana kama miaka 5. Mtumishi wa Mungu, mtu mkuu. Baadaye alianza kuugua ugonjwa wa kansa. Kaenda Muhimbili wakamwambia ni kansa ya ngozi, ya nyama. Kwenda Ocean Road akamwambia kansa. Vidonge vikashindikana, hata mionzi ikashindikana kumfanyia, wanafanya sijui anachoma mionzi. Kwa sababu mwili mzima ni kansa. Alafu madaktari wale Wahindi wengine wanashangaa kwa nini wewe unaishi kwa sababu itakuwa wewe umekufa. Akasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Akarudi kwenye kituo chake. Alivyorudi akaja kwa hospitali za kusini, akaenda hospitali moja ya Ndanda Mission kule kusini. Alivyotoka kule Wajerumani wale akapeleka vipimo Wajerumani, akasema ni kansa. Akaenda hospitali nyingine inaitwa Nyangao, naye ni ya kimisheni kubwa sana. Wazungu akakata nyama ile peleka Ujerumani, anasema ni kansa, huyu hawezi kupona. Sasa akiwa ameugua nayo miaka 3 kansa, akiwa hospitali anamwambia Mungu nichukue, nimechoka, nimechoka, Mungu nichukue. Huu ni ushuhuda ambao umenikuta mimi, maana huyo mtu alikuja kwangu wakati yuko hospitali anaomba aondoke duniani, amechoka na mateso, anamwambia Yesu nichukue. Yesu akamtokea akamwambia nenda kwa George Mtwara, atakwambia yakupasayo kufanya. Mimi nashangaa, tumeenda na mke wangu vijijini huko kuhubiri, tumerudi nimekuta mgeni amechongoka, amekonda, alafu mwili wote madoa madoa kama ya chui. Umewahi kumuona chui? Damu imeivia mwili mzima. Nikamuuliza mtumishi wa Mungu, mchungaji, ni nini? Nikafikiria labda ni HIV, akaniambia hapana, mimi sina HIV, cancer. Tulipokaa ndo akanielezea yote. Nikamwambia kwa nini sasa umekuja? Anambia nilipokuwa niko Nyangao naomba Mungu anichukue, Bwana Yesu anichukue. Akaniambia nenda kwa George, atakwambia kupasayo kufanya. Sasa naomba muombe huyo Mungu akwambie ni nini nifanye. Nikamwambia basi tupe siku 3 twende Sayuni. Nafikiri mnaelewa nasema Sayuni. Mlimani. Na mke wangu akamwambia basi tutafunga. Sasa kilichotokea, watumishi wa Mungu, wakati ile jioni tumemaliza kula, tumepiga magoti na mke wangu tunaomba, ghafla nimefunga magoti, naona skrini kama ile pale, kama hapa skrini, alafu inaandika jina la yule mtumishi, huyu ni fulani, mwaka fulani alivyookoka. Yaani naona mtu anaandika kwenye screen kama unavyoona maandishi. Yaani sio kwamba nililala, naona vision, maono. Aliokoka mwaka fulani, nilimbariki hivi, nilimbariki, akaonyesha sasa alivyokuwa anaonyesha alivyookoka, alafu kilichotokea nikaona shangaa, mafungu pesa anazipata fungu la 10 huku nakuta blank. Fungu la 10 hajatoa sana. Fungu la 10, yani blank zilikuwa nyingi, mapengo yalikuwa ni mengi. Mwisho toto kule jumla chini anaambia angalia sasa. Kwa hiyo mimi nimeruhusu alaye na aharibuye. Ndio akaniletea Malaki 3, ndio nilipoelewa kumbe sio mazao mpaka afya. Watumishi, mimi nazungumza vitu halisi. Anaambia nimeruhusu alaye na aharibuye, ameharibu afya yake. Kwa hiyo hata wewe George, ananiambia mimi, ukila mafungu ya 10 atakupata hayo. Watu wanalala kwa makahaba, asubuhi wanaamkia madhabahuni. Hasa imani potofu. Na wao kwa sababu ni maagano, unajua wale uwepo wao wanaloga, anaenda chini alafu wanaenda kuzini. Maana ni ibada ile. Na ndio maana wanazini na watu wao. Sasa roho hii imeingia mpaka kanisani huku TAG. Hii ni mbaya sana. Mungu anamwonaje mzinzi? Nafikiri tunaelewa haya maandiko, Mithali 6:32-33. Anamwona anayezini na mwanamke hana akili. Mwambie jirani yako anayezini na mwanamke mwingine hana akili. Mwambie tu hata kama anachukia. Hana akili kabisa. Afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Watu ni wazinzi, lazima muache uzinzi. Kuna watu wana nyumba ndogo bado wanaendelea kuhubiri. Acha bwana uinjilisti. Una watoto, acha.
Sikilizeni, Mungu anaenda kupiga. Kulikuwa na mwinjilisti mmoja alikuwa ananisumbua kule kusini wakati nikiwa askofu. Mimi nilipokuwa askofu niliwaambia kabisa. Nikawaambia kaeni mmekaa na askari. Nikawaingiza maombi ya siku 5. Nikaweka kategori kama 4. Kulingana na uwezo wao. Wenye kunywa na maandazi mawili jioni, wenye kunywa uji, wenye kunywa chai na kavu. Chagua wewe, alimradi wote tufunge. Basi walikaa wazee niliowakuta kwenye imani hii. George atawaua huyo. Alikuwa askari huyo. Ulisikia wapi kunywa maji au kavu alafu kaishi? Ni mchungaji wa TAG. Kama ufunge mwinjilisi, hii imani itakushinda. Hutaweza. Kama ufungi utashindwa kuhubiri. Utavamiwa tu. Na ndio wengi wamevamiwa. Watu wana nyumba ndogo bwana, tuna ushahidi. Na kama upo hapa hapa matengenezo leo, na Roho Mtakatifu ananiambia niseme. Na kama una watoto waweke wazi. Watu wana baba mkurugenzi na baba katibu, kulingana na dhambi hii watu hawawekagi wazi. Anajua atanyang'anywa kanisa, atanyang'anywa cheti. Kwa hiyo mtu anakufa na tai shingoni na uzinzi wake anapanda madhabahuni. Huu ni wakati wa matengenezo, watakufa watu. Sio ninakutisha kwa sababu Mungu ameniambia niseme. Yule mtu akatusumbua, tufuatilia, ni mjanja mno, si ujanja wa kishetani. Haikuwa mhubiri mzuri tu wa kitaifa wa muda mrefu, miaka 80. Ama anasema kijana mdogo George hata nini George nini? Nikamwambia mimi nimewekwa na Mungu hapa kwa wakati huu. Tulipofunga na kuomba, nilipotangaza, sakaendelea endelea. Kila kimfuatilia wakafanya upelelezi wa namna wanakuaga wajanja hawa. Nikasema sasa hapa tumeshafanya polisi wetu tumeshindwa. Nikaita kikundi changu nikaambia tuingie kwenye maombi. Mzinzi ashughulikiwe na Mungu. Ha, kwani nimechelewa? Si ndio huyo? Ugonjwa sikio ndio anaitwa simu. Askofu! Askofu nataka kutubu. Too late, umechelewa. Anaona anarusha juu ya kitanda, chini. Moto, watu wanashindilia na wanamwagia maji. Tuache dhambi. Sisi ni wazuri kuhubiri nje, lakini watu wana dhambi. Kuna mmoja, mtu wangu mmoja, mzee wangu mmoja hivi alikuwa anafanya akihubiri madhabahuni, anahubiri huyo, utasema si nimepata mhubiri hapa. Kumbe anatafuna mabinti tu, mouse girl. Siku moja nikamwita nikamwambia wewe acha tabia. Ah, mimi mchungaji niko vizuri. Nikamwambia haya. Na mimi madhabahuni na kesho siku kucha. Nikasema madhabahu hii kama yuko mtu haya. Siku amemaliza kuhubiri kwenda kupigwa huko madhabahu. Lema. Mwishoni baada ya kuomba rehema ndio kupona, nasema mambo yote. Mabinti washatoa mimba wengi. Na hawa tunao makanisani. Wachungaji wenzangu, Yesu amekasirika. Kama unajijua ume backslide, njoo useme vizuri, tutafuta mtu mwenye hekima akuwekee mikono. Unajua tabia ya pepo hili likikuingia usipoliweka wazi litakuaibisha kila siku. Tafuta mtu mwenye nguvu ya Mungu, mwenye hekima, atakayetunza, atakuwekea mikono akemee hiyo liroho. Alafu huwa lilipukage, linatoka tu taratibu. Athari ya uzinzi ni kubwa. Jamaa, tunaelewa mambo yaliyompata Samsoni. Waamuzi 16, si mnaelewa? Samsoni ilikuwaje? Nguvu zilimtoka, si ndio? Maana anachoogopa shetani kwako ni nguvu za Mungu. Ukisoma Waamuzi 16 mstari wa 5, wakamtengeneza Delila, wakampa pesa nyingi. Sasa bembeleza ujue asili ya nguvu zake nyingi tupate kumkamata tuweze kumshinda, maana ametusumbua. Wewe ni wanted kwa shetani. Kwa sababu ya muda wangu nimalizie hapa tu. Ili tukafanye maombi. Labda nitoe shuhuda zangu mingi. Unajua Ninachotaka kusema ni nini? Wako maagent wa ibilisi wametumwa makanisani. Nisikilizeni. Kwa miaka hii mimi nimekutana nazo changamoto nyingi. Na watu wanaigiza kuokoka, wanaigiza kunena kwa lugha. Na ndio maana wachungaji lazima tujae roho, tujue tuwe na karama za kupambanua roho. Kwa na binti mmoja nimekaa naye miaka 3. Yule binti nimekaa naye, nimeendelea naye. Fanya kazi ofisini, kila kitu. Kumbe ni wakala wa shetani mkubwa. Kilichotokea baada ya kuniwinda kwenye uzinzi alinishindwa, maana anakuja wakati mwingine anapiga deki, anazunguka zunguka. Huwa anafanyaga hivyo. Na ndio maana hata kama anapiga deki usikae ndani humo. Alafu pia tudumishe maadili, wavae nguo ndefu. Mnanielewa eh? Hata pale nyumbani mabinti au wakazi. Sasa aliponishindwa akasema sasa naua kwa sumu. Kilichotokea niwaambie watumishi wa Mungu. Siku hiyo yule binti, siku nimeingia ofisini, nimekaa ofisini nasikia sauti ya Roho Mtakatifu, mtoe, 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 mtoe. Na ndio maana wachungaji tujae roho, tusikie sauti ya Mungu kila wakati. Sio mpaka tuombe. Tunapotembea, tunapokula, tunaposema, tusikie sauti ya Mungu inatusemesha. Na hiki kitu kimekosekana. Karabosekerebo. Kilichotokea, usikate tamaa. Nasikia nizungumze hili neno, usikate tamaa. Hata kama umekosea, iko nafasi. Usikate tamaa. Nasikia ili kusema hili neno. Kuna watu wamekata tamaa kwa sababu ya mapito. Umejeruhiwa sawa, lakini Mungu anataka kukurejesha kwa upya. Anataka kukurudisha. Lakini tafuta baba mzuri, atakusaidia. Yule binti, siku nimemwambia mke wangu, nimemwambia baba, unaposikia ni vizuri kutii. Nikamtoa. Nilipomtoa wiki nzima hakuja kanisani. Wiki ya tatu ya pili yake anakuja amejitanda ushungi, yani kanga. Saa 4 asubuhi niko ofisini. Sasa amekuja amejitanda, macho mekundu amemwiva. Nikamuuliza, binti unaumwa? Asema yeye naumwa wiki nzima ndio sikuonekana. Akakaa kwenye kochi pale. Sasa sauti, nimekaa hapa kwenye kiti nasikia sauti, huyo binti hajaja katika hali ya kawaida leo. Uwe makini unapoenda kumwombea. Nikasema sawa. Niombee mchungaji. Nikamwambia sawa. Nikasogea tu karibu. Kochi siliko hapo. Akasema roho ya udhaifu na mateso toka. Alifyatuka yule binti kwenye ile kochi alivyokaa kwenye kanga. Cha na kisu kirefu hivi. Asubuhi. Alafu alikuwa na maguvu yale mapepo. Na kuua wewe George, wewe unatusumbua wewe. Nimekujaribu kukuangusha kwenye uzinzi, nimekushindwa. Sasa leo nakuua. Sasa mimi huwa nawekaga askari pale shemasi, na ndio maana kuwa na body ni muhimu mlangoni pale. Usikemee pepo peke yako, uwe na mlinzi pale. Usijifanye wewe bingwa. Uwe na mtu wa pili. Ndio maana Yesu alituma watu wawili wawili. Sasa wakati nakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nikamwita kijana wangu, niko njoo. Kijana wangu dereva wangu akafungua mlango. Amekuja kisu anakileta hapa. Nikakipanchi namna kwa jina la Yesu. Alafu Roho Mtakatifu ananiambia piga ngwala. Hiyo ilitokea tu. Tama sasa si Roho aliongoza. Sio special, hiyo ni special. Na mazoezi ya mwili yanafaa. Yale mazoezi ya karate judo yanasaidia. Ndio maana jamani tufanye mazoezi. Kilichotokea, lala chini pale, kemea, takuua wewe, takuua. Ndio kunyang'anya kisu. Nikamwacha tu ametulia hapo, kijana wangu akakaa pembeni kule. Baada ya kuzinduka nikamkalisha kwenye kiti. Nikamuuliza swali moja, umeokoka? Akasema mimi sijaokoka. Miaka 3. Alafu kanisani rika makarabo sekene kerebo korea. Na ndio maana lazima tuwe na vipawa vya kupambanua roho. Turuhusu Roho Mtakatifu. Wachungaji, wainjilisti wenzangu, turuhusu vipawa ni vitendea kazi.
Vya kutulinda na wachawi na maajenti wa shetani. Nikamwambia kuanzia leo mwisho kapotelea huko. Kwa hiyo ninapozungumza kuna maajenti wa shetani wakitushinda kwenye uzinzi wanakuja kwa kila namna. Sasa uzinzi kinachotokea ni hivi. Samson ukisoma ile Waamuzi 16 20 hadi 21, ukianguka kwenye uzinzi kwanza nguvu zinakutoka. Alafu kwenye ulimwengu wa roho unakamatwa. La pili, kwanza nguvu zinatoka, yani ule uwepo wa Mungu unatoka pap. Unajijua. Na mtu aliyekuwa vizuri kama ameondokana na nguvu za Mungu anajijua. Zinatoka. Alafu wanachokifanya cha pili, wanakufunga kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo furukuti, ndio maana ukuti watu wanaenda kuhubiri wala fanya, wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Jambo la tatu, wanafanya nini? Wanakutoboa macho ya kiroho. Kwa hiyo huoni uweza wa Mungu. Samson alimtoboa macho ya kimwili, lakini macho ya kiroho anatoboa. Jambo la nne, wanakusagisha ngano. Lakini Samsoni alizingatia akasema nimekosea. Na ndio tunalotaka kulisema leo. Hata kama tumekosea, hata kama umekosea, bado una nafasi ya kumwambia Mungu. Samsoni alizingatia moyoni mwake. Ukisoma Waamuzi 16:28 akasema Mungu, ile ni toba, unikumbuke, nirudishie nguvu ili nijilipize kisasi juu ya Wafilisti hao wasiotahiriwa. Mungu ana uwezo, ila inakuja hiyo nguvu kwa toba. Dhambi hii inakuwa ngumu kuiacha kwa sababu mtu anakuwa mateka kwenye ulimwengu wa roho. Dawa yake ni toba na awe mkweli na akutane na mtu mwenye nguvu za Mungu amwekee mikono. Dhambi hii imewang'ang'ania watu kwa sababu hawana toba. Hawana toba. Lazima tafuta mtu mwenye hekima na maarifa kama mtumishi wa Mungu, mwambie mwenzangu, nimebunguliwa. Hiyo ni hekima yangu, lakini sio hiyo ni hekima yangu. Maana kuna wengi wamezini, hawamenyamaza kimya. Hata huko kwenye television wako. Sasa usipotubu imekung'ang'ania, hutoki. Dawa yake ni toba. Alafu tafuta mtu mwenye nguvu za Mungu apige power. Bila hivyo haitoki hiyo. Paulo anasema hivi, ili ujue hiyo. Wakorintho wa kwanza sura, ninapomalizia dakika 10 hizi nitafanya tu dakika 10. Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 15. Paulo anauliza, hatujui kwamba viungo vyetu ni viungo vya Kristo? Wakorintho wa kwanza sura 6, Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 15. Hamjui kwamba viungo vyenu ni viungo vya Kristo? Je, nivitoe viungo vyangu nivifanye viungo vya kahaba? Hapana. Mstari wa 16. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Wewe ukienda kwa kahaba, malaya, kama umelala naye au ulilala naye, tayari kwenye ulimwengu wa roho anakumiliki. Umekuwa kitu kimoja. Na ndio maana watu wanajitahidi kujinasua, wanashindwa kwa sababu lile pepo lililowaunganisha. Unajua lililounganisha hata mtu anatongoza, kwa sababu uzinzi ina process, ina hatua kwa hatua. Hauanguki kwa bahati mbaya. Usema bahati mbaya, hamna. Kwa sababu watu wanakutana wawili, wanajadili mahali gani tukutane. Ni watu waliokusudia. Kwa hiyo wanajadiliana, wanapanga mahali, saa fulani wanaenda pale. Na pale anayesimama katikati kati ya huyu mwanaume na mwanamke ni lijini, lipepo. Ndio linawachochea, hey, endeleeni tu. Endeleeni. Endeleeni. Likishafanikiwa, likiwaondoa kuwapeleka kwenye ile nyumba, linawaunganisha. Sasa hapo kama lile yule mwanamke au huyo mwanaume aliyetembea na huyo mtu, mapepo yote yaliyoko kule yanaingia, kama ni mikosi na mabalaa, vitu vyote vinaingia kwa huyo mtu. Na ndio maana Paulo akasema dhambi zingine anazofanya zingine ni nje, lakini anayetenda juu ya mwili wake analiharibu hekalu la Mungu. Hii dhambi lazima itubiwe, kama ipo itubiwe.
Sasa changamoto iliyoko leo kwa watumishi wa Mungu, wainjilisti wenzangu, kunyoa kwenye saluni. Si mnapenda kwenda saluni? Mnapenda kunyolewa, mnanyoa alafu mnamasajiwa. Nisikilizeni. Mimi nafanya utafiti, mimi ni mtafiti pia. Hizi saluni ni mpango wa shetani kuangusha watumishi wa Mungu. Na watumishi wa Mungu wengi wameangukia kwenye mikono ya saluni. Unanyolewa, wanakuambia ingia kwenye chumba cha ndani. Najua mpo hapa. Mimi nilipata ufunuo, Yesu akaniambia usithubutu kama kuosha kichwa oshe mkeo. Hicho kichwa ni cha mnadhiri wa Mungu. Kichwa chako asishike mtu yoyote zaidi ya mke wako. Watu wameondokewa nguvu za Mungu. Mule kuna maagenti, kuna mabinti wachawi 100%. Wanapaka dawa kwenye mikono yao. Akikushika tu kichwani, anakufanya hivi. Ya, anakupeleka mpaka masikioni. Matokeo unaanza kusinzia. Unachekelea, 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 liroho linakuingia pa. Matokeo unaanza kumpenda yule binti. Acheni kwenda saluni. Wewe ukinyoa pale, toka nenda kaoshe nyumbani. Akuoshe mke wako, akuoshe mme wako. Maanguko mengi ya watumishi wa Mungu ni kwa sababu ya kuiga vitu vya dunia. Tuna shuhuda za watu wengi walioanguka, afu wamekaa kimya. Tupone. Tupone. Alafu mtu akiwa mzinzi anakuwa mjanja mjanja. Sehemu ya tatu. Nimesema hii hapa, namalizia hapa. Dakika zangu hizi 7. Madaraka au vyeo. Watu walikuwa ni wazuri ila shetani ameingia ndani yao. Vitu hivyo hata nimesema kulinda utakatifu, kuna hivi vitu vinavyoathiri hivi. Pesa, uzinzi, madaraka au vyeo. Kuwapa na ameingia ndani yao na kuwapa tamaa ya kutaka madaraka. Yeye ndio mwanzilishi wa hiyo. Ezekiel 28 mstari wa 11 hadi 19. Kupata madaraka, mtu kama huyo akiona hapati nafasi anaanzisha ministry yake, hapo shetani hushangilia. Mi wengi wamenishawishi sana, kwa sababu nimekuwa nikizunguka huko na huko. Kwa mfano, nimefungua mimi makanisa Mozambiki wakati ule miaka ya nyuma kidogo, Askofu Mwicha akiwa mkurugenzi wa misheni, akawa amemtuma Sambo kwenda kufanya survey kwa ajili ya kuanzisha kupeleka wamishonari Mozambiki. Sasa akashirikiana mtu mmoja akakataa, akasema misheni wangu, jamaa, unapokuwa kwenye dhehebu shirikiana na dhehebu lako. Baadaye akaniita, akaniambia, George, unasikia umefungua makanisa? Nikamwambia ndio. Sasa tumeshindwa kuingia kule kwa sababu huwezi kuanzisha Mozambiki bila wenyeji. Kwa hiyo mimi sasa nikamwambia mzee, unasemaje? Akasema nimeshindwa kuingia, kuna mtu nilimwomba nisaidie akakataa. Kwa hiyo mimi naomba nisaidie. Nikamwambia basi mimi nitaend over kila kitu kwenu. Nishapata vibali vya muda. Nikasema nimeshafungua kanisa, nimejenga jengo la muda na nimefanya ule umisheni, sio kwa wafadhili watu wengine, ni hela ya mfukoni. Mimi nimeenda Mozambiki kwa mara ya kwanza nina 200,000. Kwa imani Mungu ananiambia nenda Mozambiki. Nimefika boda, ndio mtu kutoka Dar es Salaam mpaka leo simuelewi, ananitumia 600,000. Nimechukua kamera yangu na kompyuta yangu, nikasema nitaenda kuviuza kwa sababu ndio moyo wangu. Sasa nilipofika kule nikauza kompyuta na ile kamera, tukaanzisha huduma pale. Tulikuwa na watu watano waliniita kule, walikaa Tanzania. Tukaanzisha ile kanisa. Kwa hiyo tukajenga jengo la watu kama 200 la muda. Ibada zikaanza, tukapeleka na mikutano. Kwa hiyo wakati Askofu Mwicha anahangaika, nikamwambia baba, mimi nyinyi ni wazazi wangu nakabidhi. Ndio akaanza kupeleka sasa wamishonari akina Komba na wengine. Kampeleka Bulomera. Lakini yale makanisa Komba nikampeleka mpaka Nampula, akaenda kufanya survey mpaka Maputo. Ndio chanzo cha makanisa ya Mozambiki. Sasa tunapojitoa, watu wasiotaka kutawalika wanawaza kuwa na huduma zao. Sikilizeni, mimi nimeshawishika sana. Nimekuwa nikizunguka nchi mbalimbali, shaenda nchi mbalimbali za Afrika. Nakutana na wahubiri wakubwa. Wengine wamenifuata hapa.
Naambia hapana. Sasa walichoomba mimi ni wale, kwa mfano wa Kongo. Wamesema basi uwe baba yetu. Naambia sawa. Na wengine wa Mozambiki, tuliokabidhi, wengine Mozambiki wamesema ni wale. Wamekubali ni wale. Nikamwambia mimi nitawalea. Lakini ninachokifanya kule kupandikiza doktrini yetu ya TAG. Sasa mara nyingi sana watu wanapoinuliwa kwenye huduma wanapendaga kuwa juu ya viongozi wao. Nimalizie kwa hili kwa dakika 5. Ushuhuda wangu huu. Ilikuwaje mpaka nikaacha uaskofu? Ndio ujue uinjilisti ni wa muhimu sana ulioitiwa. Siku hiyo wakati nikiwa askofu wa jimbo niliahirisha mikutano 6. Nyinyi mnajua mambo ya administration, mambo ya utawala. Mtu ukishakuwa mtawala mambo mengi ya kichungaji yanakukabili. Kwa hiyo nikawa nimeahirisha mikutano 6 ya Injili. Na ndio maana mwinjilisti usiahirishe mkutano. Nenda, hata kama una hela nenda. Mimi nimetembea maili nyingi. Kongo hapa juzi nimeenda, nimetembea kilomita 900, 400 na kitu, 400 na kitu kwa pikipiki rough road. Kule kuingiliki sehemu nyingine unaibidi uingie vichochoroni maporini. Yaani unapojitoa unajitoa asilimia chochote kitakachokuwa ndio hivyo. Nimewahi kwenda sehemu fulani huko Kongo. Yaani nimeingia eneo fulani, kutoka pale wamechinja Wachina 20. Wanatengeneza barabara. Alafu lakini Mungu anakuambia nenda huko huko. Ni kujitoa. Sasa kilichotokea nilivyoahirisha, kumbe Yesu alichukia. Unajua tunapokaa hapa huhubiri, upande makanisa, uendi huko, Yesu anakasirika. Nataka utoke hapa ujue kwamba una deni kubwa. Yesu anakasirika. Yesu akakasirika akasema, huyu asikii. Kwa sababu mimi mwanzoni aliniambia George, weka msingi, panda watu, andaa viongozi, baadaye utaacha hii kazi. Sikuelewa. Sasa na huku TAG waskofu jamani, raha. Magari, marupurupu, heshima. Nani asiyependa heshima? Na ndio maana watu wanafanya kampeni eti. Kwa nini ufanye kampeni? Ujue ulichoitiwa. Sisi hatukuitiwa hayo. Kama Mungu atakuweka hapo kwa wakati, ridhika. Usifanye kampeni ya kutaka kuwa kiongozi. Sicho ulichoitiwa. Hatujaitiwa kuwa waangalizi. Hatujaitiwa kuwa maaskofu. Kama umewekwa hapo kuwa mwangalizi ni kwa muda. Usifanye kampeni kujiandaa 2025 au 2020. Maana wengine wanajiandaa, mimi nataka niwe askofu mkuu. Unatamani cheo? Tuulize sisi tumekaa huko tunaelewa. Mungu akanipiga kwa ugonjwa. Ndio maana nimesema magonjwa mengine ninapomalizia dakika 3. Nikaugua. Kutapika damu, kuharisha damu. Nikienda kupima hospitali hawaoni ugonjwa. Hata kama unaugua jiulize, huu ugonjwa ni wa wapi? Shetani au nani, au nimekosea wapi? Mimi nikaanza kukemea mauti. Naisikia kabisa mauti, kifo. Lakini pia network antenna zangu za kiroho mbona sizipati? Nimekosea wapi? Mafungu ya 10 natoa lakini naona mauti. Unajua usipopata connection ya kimungu kama unaumwa alafu hujui unakokwenda ni shida hiyo. Shida. Unajua kilichotokea baadaye? Siku ya 5 nimeenda hospitali kupima, hamna. Siku ya 5 nikuta mke wangu chooni natapika damu. Baba unatapika damu, akaanza kulia. Nikamwambia siku ya 5 mbona uniambii? Mbona uniambii? Nikamwambia mama niombe. Wakati anaweka mikono hivi anaomba, nasikia sauti, mbona umeacha kazi yangu? Nikauliza, nahojiana na ile sauti, wapi Bwana? Ambia mikutano 6 umeahirisha. Roho ngapi zingekuja kwangu? Angalia hizo roho zilizopotea. Kwa nini umeacha kwenda kuhubiri? Nikamwambia baba, si kwa sababu ya madaraka. Anaambia unakumbuka nilikuambia nini? Kwamba andaa watu uwaachie wewe ukahubiri. Anaambia sasa acha, andika barua. Saa hiyo hiyo andika barua ya kuresign. Mimi ndio kuandika barua. Yaani uponyaji wangu ni toba. Ndio maana nimekwambia toba. Nilipo tu baba nisamee, kaandika barua kwa askofu wangu mkuu na kamati yake.
Askofu mkuu ana hekima sana, akaniuliza, George, kwa nini unaacha? Sisi tunakutazama wewe huko kusini. Kaambia baba, wito wangu. Ananiambia mbona Lazaro alikuwa hivi na Kulola alikuwa. Nikamwambia wito huu ni tofauti mzee, nikiendelea mimi nitakufa. Ambia basi tumekuelewa, tunakuruhusu. Sasa umeandaa nani? Nikamwambia baba, wapo nilishawaandaa. Ndio mimi nikaacha. Sasa nimemaliza ile wiki, ndio napigiwa simu Mozambiki, kuna askofu mmoja ameandaa makanisa mikutano mwezi mzima. Nimekaa Mozambiki mwezi mzima. Ni baadaye kijana wangu mmoja yuko South Africa Johannesburg. Nimekaa mwezi mzima kutoka hapo Assemblies of God askofu mwezi mzima. Kwa hiyo tangu 2016 kukaa kwangu nyumbani ni siku 10, wiki moja, imezidi wiki 2. Kwani sipendi mimi kukaa na familia yangu na kufurahi? Alafu Yesu alichoniambia, ninarudi haraka. Ninarudi haraka, hubirini. Hubirini. Kwa hiyo kuacha kwangu askofu ni agizo la Mungu. Wewe unapiga kampeni, kwa nini upige kampeni? Sicho Mungu alichokuitia. Tufanye wainjilisti wenzangu kazi tuliyoitiwa, tuache kampeni za kutaka uongozi. Kama uongozi anakutaka Mungu atakuweka kwa wakati. Muda wangu umenishia.